Gari limewaka, hivi ndivyo unavyoweza kusema kutokana na mafuriko ya wingi wa wanawake katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Wanawake wengi wamejitokeza kugombea katika nafasi mbalimbali ikiwa pamoja na udiwani, ubunge pamoja na kiti cha urais. Vyama vya CCM, CHADEMA, CUF, NCCR Mageuzi pamoja na ACT Wazalendo vimeonyesha njia baada ya kutoa nafasi kwa wanawake kuwania ubunge kwa wingi, hivyo kuzidisha hamasa kwa wanawake kushiriki siasa katika uchaguzi huu. Chama cha Mapinduzi CCM kimeteua wagombea ubunge 60 katika majimbo ya bara na visiwani, ambapo wanawake hao wameonyesha uwezo mkubwa wa kiushindani baada ya kupenya katika mchakato wa kura za maoni ambao ulishuhudiwa zaidi ya watiania 10,000 wakichuana. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ndicho chama ambacho kimewajengea wanawake hamasa kubwa ya kushiriki katika siasa. Nacho pia kimeteua wanawake zaidi ya 60 kuwania ubunge katika majimbo mbalimbali. Chama cha Wananchi CUF nacho kimeteua wagombea ubunge wanawake zaidi ya 30, huku ACT Wazalendo kikiteua wagombea wanawake 20, wakati NCCR Mageuzi nacho kikiteua wagombea 18 wanawake kugombea katika uchaguzi wa Oktoba 28. Tukisema wanawake hao wamevunja rekodi kwa kushiriki katika uchaguzi huu, tunalinganisha na chaguzi zilizopita. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, wanawake wawili wamepenya kufanikiwa kuteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwania nafasi ya urais, ambao ni Cecilia Agostine Mwanga, huyu kutoka katika Chama cha Demokrasia Makini, pamoja na Queen Sendiga kutoka katika chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Hii ni tofauti na mwaka 2015 ambapo alikuwepo mgombea mmoja tu mwanamke ambaye ni Dr. Anna Mghwira pekee ambaye alitokea katika chama cha ACT Wazalendo, lakini kwa sasa amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Licha ya kwamba awali wanawake walichukuliwa kama viumbe dhaifu wasiokuwa na uwezo wa kushindana, hali hii sasa imekuwa tofauti, kwani wapo wanawake ambao wana uwezo wa kushindana na wanaume ambao wamejitokeza katika kinyang'anyiro hiki. Mfano halisi unajitokeza katika baadhi ya majimbo ambayo wagombea wanawake wamekuwa wakisababisha kutokea kwa msuguano mkali katika majimbo hayo. Jimbo la kwanza ni jimbo la Mbeya mjini, ambapo mbunge anayemaliza muda wake ni Joseph Mbilinyi, lakini sasa anapambana na mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi Dr. Tulia Ackson. Katika jimbo la Kawe, Askofu Joseph Gwajima kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, yeye anavana na Halima Mdee kutoka Chama cha Demokrasia Maendeleo. Anna Kilango Malecela kutoka chama cha CCM, yeye anavana na mwanamke mwenzie anayetambulika kwa jina la Naghenjwa Kaboyoka, ambaye huyu ni kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pia wapo wanawake wengine kama Ester Matiko, Bonnah Kamoli pamoja na wanawake mbalimbali. Kulingana na katiba ya mataifa ya Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda pamoja na Sudani Kusini, inaeleza kwamba moja ya nafasi tatu kubwa za nchi lazima zishikiliwe na mwanamke. Nchi ya Rwanda inaongozwa katika uwakilishi wa wanawake bungeni kwa kuwa na asilimia 63.8, ikifuatiwa na Burundi ambayo wabunge wanawake ni asilimia 36.4. Tanzania inafuata ikiwa na asilimia 36, Uganda ikiwa na asilimia 35, huku Kenya ikiwa ya mwisho kwa kuwa na asilimia 20 ya wanawake bungeni. Kwa kifupi tu ni kutajia orodha ya wanawake ambao wamejitokeza kugombea katika nyadhifa mbalimbali hasa za ubunge na uraisi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Yuko Mama Salma Kikwete, yupo Ummy Mwalimu, Halima Mdee, Ester Bulaya, Ester Matiko, lakini pia yupo Bonnah Kamoli pamoja na wagombea mbalimbali ambao nimekutajia wakigombea nyadhifa ya kiti cha uraisi. Kwa makala mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kufuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers, na kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums.